Kawaida. Kuwa na mtaji wa 1.1 bilioni sio jambo dogo, na kupongezeni sana na muendelee hivyo hivyo.
Waziri wa Ustawi wa Jamii, Maendeleo ya Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto ameitaka SACCOS hiyo wasirizike na hapo walipofika, bali waangalie uwezekano wa kuwekeza maeneo mengine.
Kuangalia uwezekano wa kuwekeza kwenye miradi mikubwa ya ununuzi wa trekta na uanzishaji wa viwanda vidogo vidogo vya usarifu wa mazao ya mboga mboga na matunda.
Akisoma risala kwa niaba ya wanasakosi hao, anasema kuwa pamoja na mafanikio makubwa waliyopata, bado wanakabiliwa na changamoto kadhaa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yote hayo, Meli Nne SACCOS bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile ukosefu wa vipoza hewa kwenye ukumbi wetu, ukosefu wa viti na meza katika ukumbi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuwa wizi wa fadhila siku hii ya leo tukitimiza miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Meli Nne SACCOS wana wanachama 1249 wakiwemo wanawake 808 na wanaume 441. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Mtazamaji, muda mfupi ufuatao nitakuwa hapa kwa habari za kimataifa.
Kwa habari motomoto za kitaifa, kimataifa, biashara, burudani na michezo, tuma neno Star TV kwenda namba 15612 na utaunganishwa na huduma iliyo bora kabisa.
Huduma hii kwa sasa ni kwa wateja wote wa Vodacom, Tigo na Zantel.
Utatozwa shilingi 100 tu kwa siku. Jiunge sasa kwa habari kemkem.
Rais Barack Obama ambaye utawala wake unaelekea ukingoni amesitisha sera za kipaumbele za kuipendelea Cuba kwa wahamiaji na wanaoingia nchini humo. Na mchecheto Mashariki ya Kati ambapo Syria yaionya serikali ya Israeli kwamba itaichukulia hatua kali za kulipiza. Msimulizi wetu usiku wa leo ni Samadu Hassan.
Rais Barack Obama wa Marekani, ikiwa ni mwaka mmoja tokea taifa lake kurudishiana uhusiano wa ngazi ya kidiplomasia na Kuba, amesitisha aina ya sera yenye kuwapa upendeleo raia wa Kuba wanaovuka bahari na kufika nchini humo kuweza kuruhusiwa kuishi kama wahamiaji pasipo kuhangaishwa. Ni hatua ambayo haikupokewa vyema na jamii ya Wakuba waishio katika jimbo la Florida, Marekani. Na punde televisheni ya Havana ikatangaza utayari wa serikali ya Kuba kumpokea raia wake yoyote atakayekataliwa ama kuondolewa nchini Marekani. Hivyo tofauti na zamani, sasa uhamiaji haramu kwa njia ya bahari hautavumilika tena. Mtindo wa kukubalika moja kwa moja mtu akifanikiwa kuwasili Marekani ndiyo mwisho, bali sasa mtu atalazimika kutimiza vigezo vya uhamiaji ndipo apokewe, vinginevyo anarudishwa alikotoka. Kwa miaka mitatu iliyopita, utawala wa Obama umejaribu hatua kadhaa za kurejesha uhusiano na Kuba baada ya miongo ya pazia la uadui. Katika mitaa ya Miami, Marekani na mji wa mkuu Havana, Kuba, wakazi wamepokea mabadiliko kwa hisia tofauti. Wengine katika Miami, Marekani, wakikanganywa na upi mustakabala wa waasi. Wengine wanaona hao waasi ni watu wamepigania haki za wengi, wameyaweka rehani maisha yao kupigania maisha bora kwa wengi. Kimazoea, kila mwaka makumi kwa maelfu ya wana Kuba wamekuwa wakihamia nchini Marekani. Sasa wakizikosa sifa za wahamiaji halali, hatima itakuwa kurudishwa walikotoka. Na katika hatua nyingine ya kushtukiza, Rais Barack Obama wa Marekani amemtunuku nishani ya heshima kuu ya utumishi uliotukuka aliyekuwa makamu wake Joe Biden, akimtaja kama makamu wa rais aliye bora kuwahi kutokea nchini Marekani. Amempongeza kwa uadilifu mkubwa alioonyesha kwa watu na taifa lake la Marekani. Tunakamilisha na Syria. Serikali ya Syria imetoa onyo kwa Israel kwamba itachukua hatua kali ya kulipiza kisasi. Ni kufuatia ripoti kwamba roketi za kijeshi za Israel zimetumika kwenye mashambulizi ya kiulenga uwanja wa kijeshi wa ndege uliopo magharibi mwa mji mkuu Damascus. Vyanzo vya kijeshi vya Syria vimebaini mashambulizi yamefanyika yakitokea upande wa Israel na shabaha imekuwa ni uwanja wa kijeshi wa Meza.
Imekuwa ni kawaida kwa Israel kuzilenga shabaha za wapiganaji wanamgambo wa Hezbollah walioko nchini Syria na ambao wamekuwa wakipigana bega kwa bega na vikosi vya Rais Bashar al-Assad ili kuwafurusha waasi wa utawala wa Damascus.
Na mtazamaji, mwisho wa habari za kimataifa. Mwenzangu Charles Machugu ameshakwea kibweta cha habari za michezo na burudani na ataungana nami muda mfupi ujao.
Mume wangu Vodacom amenipigia, tumeshinda milioni 1.
Wow, kila mtu ana zawadi kama sisi mama.
Watu wananogesha upendo na Vodacom mwanangu.
Zawadi zenye thamani ya zaidi ya bilioni 5 kutolewa. Kila bando utakayonunua utapata zawadi ya MB au dakika, na washindi 26 wa shilingi 100,000 kila mmoja kila siku, na washindi 50 wa shilingi milioni 1 kila mmoja kila wiki. Vodacom, power to you.
Ukisikia habari njema, hii ndiyo maana yake. King'amuzi cha Continental. Kwa kutambua umuhimu wa kupashana habari, sasa tumedhamiria kukupa fursa hiyo bila ubishi.
Mchongo wenyewe upo hivi: lipia kifurushi cha miezi 3 sawa na shilingi 36,000 ujipatie kingamuzi cha Continental bure kabisa, kiwe chenye uwezo wa kutumia antena au chenye uwezo wa kutumia dishi la satellite pamoja na antena. Changamkia mapema fursa hii, kwani sio ya kukosa. Tembelea ofisi za Continental au mawakala wake waliotapakaa nchi nzima.
Kwa kupata taarifa chapchap wakati tu zinapotokea, tufuate kwenye mitandao ya kijamii: Facebook Star Newsline, YouTube Star Newsline, Instagram Star Newsline, Twitter @StarNewsline2. Pata habari zinazokugusa na shiriki katika mijadala. Kwetu sisi Star Newsline, kukupasha habari ni wajibu wetu.
Kwa habari motomoto za kitaifa, kimataifa, biashara, burudani na michezo, tuma neno Star TV kwenda namba 15612 na utaunganishwa na huduma iliyo bora kabisa.
Huduma hii kwa sasa ni kwa wateja wote wa Vodacom, Tigo na Zantel.
Utatozwa shilingi 100 tu kwa siku. Jiunge sasa kwa habari kemkem.
Bridges of Love.
I need you for something else, Gael. I need you to be my eyes and ears on the Antonios.
Exhaust all our legal means. We don't want another PR mess.
But Alexa, where is Lorenzo? Dad, we're leaving the country?
Carlos, you listen to me. Once news of this investigation comes out, we will be implicated.
Are you sure? You want me to go with you?
Why are you leaving? It's none of your business. Just focus on your job. My men are now planting the evidence against him. Who are you?
Bridges of Love.
Ili kuongeza ile thamani ya nini ya kile kiazi, kwa sababu tunatolewa kwenye ujasiria tumbo, tunafundishwa ujasiriamali.
Wametufungua macho kwa sababu nyuma kabla ya hapo tulikuwa tunajifanyia tu shughuli za kawaida kama vile mazao ya kawaida tunavyolima mwisho wa mwaka, ukishavuna unapumzika, lakini sasa hivi hamna kupumzika, lazima ufanye hiki na ufanye kile na kipato kinaongezeka.
Ni mbinu ya njaa na maskini kuwa historia. Kwangu mimi tayari imeshakuwa ni historia, kwa sababu hata kama nikihitaji kitafunio cha watoto asubuhi sikosi. Viazi lishe nimevichonga kama makopa na ninasaga unga na wapikia watoto wangu chapati, maandazi, na bado nawakorogea uji wanakunywa, bado nakichemsha viazi wanakula. Kwa kweli njaa na umaskini kwangu tayari imeshakuwa ni historia.
Na sasa moja kwa moja kwake Charles Machugu kwa habari za michezo na burudani. Charles, karibu.
Naam. Bwana Emmanuel, kwanza nichukue nafasi hii kuweza kukaribisha sana watazamaji wa Star TV walikuwa wamekumisi kwa muda mrefu. Mtazamaji, karibu sasa kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni mwanamichezo wako naitwa Charles Machugu. Mashabiki wa soka nchini wamesema Taifa Stars inaweza kufuzu kwa michuano ya AFCON mwaka 2019 kutokana na kupangwa kundi jepesi. Hapo jana shirikisho la soka Afrika limetangaza orodha ya makundi ya kuwania kufuzu AFCON mwaka 2019 itakayofanyika nchini Cameroon, ambapo Stars ipo kundi L na timu za Uganda, Lesotho na Cape Verde. Taarifa kamili naye Ahmed Ali.
Mashabiki wa soka wanasema kundi la Taifa Stars ni kundi mchekea, kwani timu zilizomo kwenye kundi hilo hazipishani viwango. Lakini pamoja na wepesi wa kundi hilo, mashabiki wanasema uwezekano wa kufuzu AFCON ni mdogo kwa sababu ya mipango mibovu ya TFF.
Sisi hii nafasi tulikuwa na bado hatuwezi kuvuka kwa sababu kwanza unaona kama juzi kocha ameachia muda wake, anasema muda umeisha. Timu inaenda inafika mahali inalala kwenye mabenchi. Alafu leo tunapangwa tena kwenye makundi kama haya hapa. Hakuna utayari ule wa kusema kwamba tunataka tuvuke, tunataka tufanye jambo fulani. Ule utayari haupo.
Wakristo tunasema wakati wa Bwana ukifika hakuna atakayezuia. Kwa hiyo kipekee mimi naona wakati wa Bwana umefika wa sisi kucheza fainali za AFCON. Sijaona timu ambayo inaweza ikatuzuia, sana sana Uganda kidogo.
Taifa Stars tuna 100% ya kushika nafasi ya kwanza na kufuzu, ila kitakacho kutukwamisha sisi yani kwamba ni huu ujanja ujanja huu magumashi haya ya TFF katika uongozi wao, hicho ndio kitakachokutukwamisha sisi.
Kama huyu kocha Mayanga hana sifa za kuifundisha Stars ambayo tuko nayo kwa ajili ya kufuzu mashindano yanayokuja hiyo ya AFCON 2019. Sasa cha msingi tu serikali ishirikiane na chama cha soka, wadau, watu wa mpira wawepo, washirikishwe ili tuweze kufanikisha hii azma ambayo tumeikusudia na tutaweza kufuzu.
CAF imetoa orodha ya makundi 12 yenye timu 4 na kila kundi litatoa timu moja na hivyo kuwa na idadi ya timu 12. Cameroon imefuzu moja kwa moja kwa tiketi ya wenyeji, hivyo kutimiza idadi ya timu 13 na timu tatu nyingine zitapatikana kupitia best loser.
Mimi na imani kwanza Uganda amequalify kwenda kwenye AFCON. Tayari kuqualify kwenda AFCON. Jana juzi mcheza na Ivory Coast kule Uarabuni amefungwa 3-0. Iki tayari ni mazoezi. Kwa atatoka AFCON kule atarudi hapa, hata kama atatolewa raundi ya kwanza watakuja na mtizamo tofauti. Kwa hiyo Cape Verde tunafahamu walishiriki kombe la dunia, walishiriki kombe la AFCON. Kwa hiyo kama walipotea hapa katikati, lazima watakama review kwa nini walikuwa wamepotea, na watakuja kwenye kwa nguvu nyingine. Lesotho sio rahisi kama ambavyo mtu anafikiria, sio ukubwa wa nchi. Watazame rekodi za Lesotho kwenye michezo ya COSAFA.
Kundi la Taifa Stars lina Uganda, Lesotho na Cape Verde. Ugumu au wepesi wa kundi hili utaamuliwa uwanjani. Viva Taifa Stars, viva Tanzania. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.
Taifa Stars aluta continua. Wakati huo ligi ya mpira wa miguu ya wanawake nchini imetajwa kuwa katika hatua nzuri tofauti na hapo awali, jambo linalochangia kuibua kwa vipaji kusaidia soka hilo kufanya vyema katika michuano mbalimbali hapa nchini kutokana na vijana wa kike kushiriki katika mchezo huu. Mashindano hayo ambayo yameanza kuwa na hamasa kubwa huku yakishirikisha vilabu mbalimbali vya wanawake ikiwemo timu ya mpira ya miguu ya wanawake ya Mash yenye makao yake makuu hapa jijini Mwanza, timu ambayo imemenyana vilivyo na timu ya wanawake ya Panama FC ya kule mjini Iringa kwa kutoshana kwa nguvu ambao mabao 2-2. Oliver Moto ndio mwenye undani wa taarifa hii.
Ni katika shamba la bibi mjini Iringa, katika uwanja wa kumbukumbu ya hayati Samora Machel, ambapo ligi kuu ya wanawake inaendelea kwa kuchuana vilivyo kati ya timu ya Panama FC, timu ya wanawake ya mjini Iringa na timu ya Mashi ya jijini Mwanza.
Mashindano haya ya mpira wa miguu wa wanawake yanazishirikisha timu 12 ambazo zimegawanyika katika makundi mawili, huku kila kundi likiwa na timu 6 na timu ya Mash FC ya Mwanza pamoja na timu ya Panama FC ya mjini Iringa zikiwa katika kundi moja linaloundwa na timu ya Kigoma Sisters, Majengo FC, Victoria FC, Singida FC, Panama FC na timu ya Mash FC. Katika uwanja huu wa Samora, timu ya Panama FC na Mash FC wanatoshana nguvu kwa kufungana magoli 2-2, ambapo Mash ndiyo iliyoanza kutikisa nyavu za goli la timu ya Panama FC kupitia mchezaji wake Enekia Kasonga. Kipindi cha pili dakika ya 4, timu ya Panama FC nayo inarudisha bao kupitia mfungaji wake Plotasia Mbunda, ambapo mchezo huu uliokuwa ni wavuta ni kuvute, kwani mpaka kipyenga kinapulizwa kila timu ilikuwa na goli 2 kibindoni. Hata hivyo malalamiko mchezoni hayakosekani, na hapa uongozi wa Mash FC unaitupia lawama timu ya Panama FC.
Kama tutachezeshwa kwa namna hii, sifikiri kama tutafikia malengo ambayo taifa wanataka kufikia. Kama mtu ana uwezo kwa uwezo wake, wacha ashinde kwa uwezo wake, lakini isiwe kwa hivi.
Iringa kweli pamekisiri na marefa. Marefa wabovu wabovu wabovu. Sheria 17 hazifuati za mpira. Marefa wanabeba timu yao. Kwa mwendo huu au vijana hatuwajengi, au vijana tunawaharibu, na huko wanapoenda mambo yatakuwa yapo.
Miraji Fundi ni kocha wa timu ya Panama FC, anajibia tuhuma za timu yake kubebwa.
Sisi tumeenda Mwanza na kucheza na Mashi, tumetoka sare. Sasa Mashi kule Mwanza tulikuwa tumebebwa na nani? Na tulitoka kwao sare. Sasa kuja kutoka sare kwetu kuna kubebwa.
Hata hivyo, Charles Sendwa, kocha mtaalamu wa Panama FC, anasema wachezaji wake wapo vizuri katika mchezo huu.
Wanajitahidi kufuata, lakini sivyo vile ambavyo mwalimu ameelekeza, mwalimu mkuu. Wangejitahidi kucheza katika mfumo ambao unataka mwalimu 4-4-2 ambao ameelekeza ni ya kitaalamu. Kwa kweli bado tungeweza hawa tukawashinda mapema kabisa.
Sports Lady Oliver Moto, Star TV, Iringa.
Naam, kwa taarifa hiyo inatupatia wasaa wa kung'oa nanga katika viwanja vyetu vya hapa nchini, na tupae sasa kuelekea katika anga za michezo kimataifa na Hilal Riamin.
Shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza ratiba ya makundi ya kuwania kucheza fainali za Afrika 2019 mjini Libreville nchini Gaboni jana, na fainali zake zitafanyika nchini Cameroon. Michuano hiyo itaanza hatua ya mchujo raundi ya awali itakayohusisha timu za Komoro, Djibouti, Madagascar, Sao Tome and Principe na Sudan, na timu zitakazofuzu zaingia moja kwa moja kwenye makundi A, B na C kukamilisha idadi ya timu nne. Kundi A lina timu za Senegal, Guinea, Ikweta na Sudan. Kundi B wenyeji Cameroon, Morocco na Malawi. Kundi C timu za Mali, Gabon na Burundi. Makundi mengine ambapo kundi D ni Algeria, Togo, Benin na Gambia. Kundi E ni Nigeria, Afrika Kusini, Libya na Shelisheli. Kundi F Ghana, Ethiopia, Sierra Leone na Kenya. Kundi G DR Congo, Congo Brazzaville, Zimbabwe na Liberia. Kundi H Ivory Coast, Afrika ya Kati na Rwanda. Kundi I ni Burkina Faso, Angola, Botswana na Mauritania. Kundi J ni Tunisia, Misri, Niger na Swaziland. Kundi K ni Zambia, Msumbiji, Guinea Bissau na Namibia, na kundi L Tanzania, Uganda, Cape Verde na Lesotho. Mshindi wa kila kundi atafuzu moja kwa moja kwa fainali za AFCON 2019, wakati timu nyingine tatu zitakazomaliza nafasi ya pili na wastani mzuri zaidi wa nyingine zitafuzu katika kama washindi wa pili bora. Cameroon ni mwenyeji ikiongoza kundi lake. Mshindi wa pili atafuzu moja kwa moja, na kama atashika nafasi ya tatu au ya nne, mshindi wa kwanza atafuzu moja kwa moja, na mshindi wa pili atawania nafasi tatu za ziada za kufuzu kama mmoja wao ambao watakuwa ni washindi wa pili bora. Kwa mujibu wa mfumo mpya, hatua ya michuano itaanza kuchezwa kati ya Machi 20 na 28, wakati mechi za kwanza za makundi zitaanza Juni 5 na 13 na za pili Machi 19 na 27 mwaka 2018, za tatu Septemba 3 na 11, na za nne Oktoba 8 na 16, na za tano ni Novemba 5 na 13 2018. Na huku hayo yakiendelea, fainali za 31 za Afrika kuanza rasmi Jumamosi hii kwa wenyeji Gabon inayoongozwa na Pierre-Emerick Aubameyang kuvaana na timu ya Guinea Bissau, ikiwa ni miaka 60 imepita tangu Ilipoanza rasmi kwa mara ya kwanza mwaka 1957 nchini Sudan, wakati huo ikishirikisha timu tatu tu na Misri kutoa taji. Kwa mwaka huu jumla ya mechi 32 zitachezwa kwa siku 23 zikijumuisha timu 16 zikiwa katika makundi manne yenye timu nne, na michuano hiyo itamalizika Februari 5 na bingwa wa taji hilo atatoa kitita cha dola milioni 4 kibindoni, sawa na shilingi bilioni 5 za Kitanzania. Wachezaji 23 wanaocheza ligi kuu ya England EPL wapo nchini Gabon, wakiwemo majina makubwa ya Sadio Mane wa Liverpool, Riyad Mahrez wa Leicester City, Andre Ayew West Ham United, Eric Bailly Manchester United, Islam Slimani wa Leicester City na Wilfried Zaha wa timu ya Crystal Palace. Hilali Riami, Star TV.
Asante, mimi ni Charles Machugu, mwanamichezo wako ambao wasikosi kwenye benchi la ufundi. Karibu.
Shukrani sana Charles, kama unavyohitimisha. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari.
Mume wangu Vodacom amenipigia, tumeshinda milioni 1.
Wow, kila mtu ana zawadi kama sisi mama.
Watu wananogesha upendo na Vodacom mwanangu.
Zawadi zenye thamani ya zaidi ya bilioni 5 kutolewa kila bando.